Na kusanyiko la PATMO, kusanyiko la PATMO, PATMO ya 5. Hili ni kusanyiko la wanamaombi wanakusanyika kila mahali duniani kuja hapa Mwanza makao makuu kwa ajili ya kupokea upako kwa ajili ya mwaka mpya, lakini kupokea neno kwa ajili ya mwaka mpya, lakini kwa ajili ya kukaa, kuongeza nguvu. Unajua hata betri huwa inaisha chaji, hata gari linaishiwa mafuta, hata simu huwa inaisha unaichaji. Kwa hiyo tunakuja kupokea chaji. Mwaka mzima huu tangu umeanza mwaka mpaka leo kuna vitu vimeshatoka. Kuna NGUVU ya kiroho inatoka. Unaposimama unatumika madhabahuni mwaka mzima, kuna nguvu inatoka. Unaposalimiana tu na watu kuna kitu kinatoka. Unaposimama na kuanza kuongea kuna nguvu inatoka. Unajua siku zote ufahamu kuna nguvu inatoka. Sasa lazima urudishe ile nguvu. Kwa hiyo kuna siku sita, siku sita za utulivu, siku sita za kukaa mbele za Mungu, siku sita za kunyonya mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Siku sita za kupokea nguvu. Siku sita ni siku maalum za kupokea siri kutoka mbinguni. Ni siku sita za utulivu, za kupanda kwenye mlima. Kuna mlima unaitwa mlima wa PATMO. Kuna siku sita. Kwa hiyo njoo upokee neno la kinabii kwa ajili ya mwaka 2024. Njoo upokee nguvu za kiroho zitakazokusaidia kushinda mwaka 2024. Njoo upokee siri kwa ajili ya mwaka mpya 2024. Njoo utulie. Unajua Mungu huwaga anaongea kwenye utulivu. Mungu huwaga anasema na watu kwenye utulivu. Mungu huwaga anatoa siri kwenye utulivu. Na kualika kwenye siku sita kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 17 mwaka 2023, kuanzia siku ile ya Jumanne mpaka Jumapili. Watu wote dunia yote mnakaribishwa siku sita za kufungua. Lakini nitoe maelekezo pia kwenye hili kongamano la PATMO, ili kusanyiko la PATMO, kambi ya PATMO, hii kambi ya 5 ya PATMO, hii ni siku maalum sana. Hizi ni siku sita maalum. Kuna maombi ya mwendelezo kwa ajili ya kuwafungua watu ambao wana vifungo ambavyo vifungo sugu. Kumbuka matatizo makubwa yanahitaji nini? Yanahitaji maombi makubwa. Kumbuka matatizo yaliyokaa muda mrefu yanahitaji maombi ya muda mrefu. Matatizo yaliyodumu kwa muda mrefu yanahitaji maombi ya muda mrefu. Lakini matatizo yaliyokaa kwa muda mrefu yanahitaji maombi ya muda mrefu. Lakini matatizo makubwa yanahitaji maombi makubwa.
Makubwa.
Kwa ni siku sita, usiku na mchana tunakuja kuomba. Usiku na mchana unakuja kufunguliwa. Kwa hakikisha unakuja kwa nguvu zote, kwamba kama una kifungo chochote, matatizo yaliyodumu kwa muda mrefu, mlaana za muda mrefu, magonjwa muda mrefu, unaota ndoto mbaya kwa muda mrefu, unakutana matukio mabaya kujirudia rudia kwa muda mrefu, yani una kifungo fulani cha kiroho kilichokaa muda mrefu, njoo kwenye hizi siku sita. Siku sita usiku na mchana, lazima kifungo kimoja baada ya kingine kitavunjika na kingine kitavunjika, mpaka siku sita vifungo vyote vilivyodumu kwa muda mrefu vitavunjika.
Vunjika.
Sema lazima nihudhurie PATMO.
Lazima nihudhurie PATMO.
Sema sitakosa kwenye PATMO hii.
Sitakosa kwenye PATMO hii.
Katika jina la Yesu.
Yesu.
Sasa shinda upinzani, shinda ya mashetani yanayozuia watu kuja. Njoo, utashangaa. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana. Mungu yupo, anakusubiri. Upako upo, kila kitu kipo. PATMO.
Uso kwa uso na Yesu Kristo.
PATMO.
Uso kwa uso na Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana. Kuombea uanze kuja, upate nafasi, upate ruhusa, kila kitu kiwe kizuri. Usisahau PATMO hii kuna mtu mmoja amekusudiwa, na watu waseme haleluya.
Haleluya.
PATMO.
Uso kwa uso na